Tumekuja kwa ibada hii maalum ya kuombea kaunti yetu ya Migori na nchi yetu ya Kenya. Nataka nishukuru maaskofu. Asanteni sana for standing in the gap for our nation always. Tunashukuru sana kwa maombi mnayo tuombea na kuombea taifa letu na kuombea kaunti zetu na kuombea wananchi wa taifa letu la Kenya. Watu wa Migori, mimi nimekuja hapa baada ya ibada hii, tuko na shughuli leo na kesho ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Lakini kwanza wacha nishukuru viongozi wa kaunti hii, walikuja tukaketi chini na wao na tukakubaliana mambo ya maendeleo ya Migori, mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya maji, mambo ya masoko, affordable housing na kazi zile zingine zote. Na mimi nataka niwapongeze viongozi wa Migori kwa umoja wao. Kwa sababu ya umoja ya viongozi wa Migori, pia umoja ya wananchi itapatikana. Na nyinyi mkiishi kwa pamoja na kwa kushirikiana, neno la Mungu linasema mahali kuna umoja, Mungu anaamurisha baraka. The Bible says in Psalms 131 verses 1 and 3 that where there is unity, God commands a blessing. So nyinyi watu wa Migori, kwa umoja wenu na mshikamano wenu, mimi nataka niwaombee Mungu awapatie ndio hii Migori County iwe ni county ya baraka. Nataka niwashukuru pia watu wa Suna East hapa, ndio mmetusaidia kupanga hii ibada na mmetuhost kama wenyeji wetu. Na nyinyi watu wa hapa Suna mko na maajabu sana. Nyinyi ni watu wa maana sana. Nimekuja nikuje nione watu wa Suna East, watu ambao hawana ubaguzi, hawana ukabila, hawana mipaka ya dini. Mimi nawaambia watu wa Suna East pongezi sana. Na mnajua huyu mbunge wenu nilimjua pale nyuma kidogo akiwa meya wa hapa, na nimeshangaa sana vile ametembea kwa karibu na baba. Nilikuwa nashangaa huyu, lakini wakati tumekaribiana juzi nikagundua siri kwamba huyu ni mtu muungwana na ni mtu mwaminifu, na ndio ametembea na baba miaka hii yote, na ndio sababu mmempatia kura zenu na heshima yenu. Na ndio mimi nataka niwaambie, wakati nitashughulika na mambo ya Kenya, pia sitasahau watu wa Migori na sitasahau watu wa Suna East. Mimi nataka niwashukuru sana. Hii ndio Kenya ambayo tunahitaji. Kenya ya umoja, Kenya yenye haina ubaguzi, Kenya yenye haina mipaka ya dini. Sote tunaweza kuungana kama watu wa ndugu moja, watu wa taifa moja, tuweze kutembea kwa pamoja. And I want to say to the great people of Suna East and Migori, to you, for your unity, for your purposeful togetherness, we are going to work with you to make Migori great. Kwa sababu mimi nitakuwa hapa kwa siku mbili, mimi nataka nifupishe maneno ya hapa kwa sababu kesho nitaenda katika miradi mbalimbali. Saa hizi tukitoka hapa tunaenda katika miradi mingine. Nimekuja hapa kwa ajili ya masomo ya watoto wenu, kwa ajili ya biashara zenu, barabara zenu na kazi zile zingine zote. Nikianza na hapa Suna East, nimeketi chini na mbunge wenu na tumekubaliana na huyu Junet ya kwamba hapa kwanza hii town yenu Huanga na matatizo makubwa ya jam, kwa sababu tuko na daraja moja pale inalete msongamano wakati wote. Kwa hivyo nimekubaliana na yeye ya kwamba tujenge barabara mbadala, ile bypass ya kutoka Kakrao kwenda Paunyuka mpaka Nyangubo, si ndio? Hiyo barabara ya Kakrao Paunyuka kwenda Nyangubo itatusaidia kuondoa msongamano hapa town, na tutaweka daraja ingine sehemu ile, ndio hata watu wakifanya maandamano, wakifunga hii daraja kutakuwa lakini si maandamano tumesema tunapumzisha. So ya pili vile vile, kwa sababu nyinyi mko na biashara kubwa ya madini hapa Macalder, tuko na gold minerals na gold mining katika sehemu hiyo. Vile vile tumekubaliana barabara ya kutoka Posta, si ndio, mpaka kule Magalda tuweze kuweka lami vile vile. Tumekubaliana na ile barabara ambayo tulianzisha hapa ya kutoka Ngege kwenda Mapera. Contractor alikuwa hapo ametusumbua kidogo, tutabadilisha contractor ndio hiyo barabara iweze kutembea haraka haraka. Tumekwisha kukubaliana. Kwa hivyo niko na barabara zingine za kaunti zingine, nataka tu niwatangazie hivi. Katika mpango yetu tayari in the last one month tumelipa pesa shilingi milioni 700 kwa contractors katika Migori County hii. Tumeweka pesa ingine bilioni 2 katika budget inayofuata ya kuhakikisha kwamba zile barabara zote, na tumekubaliana na hawa viongozi, karibu barabara 15 tutazikamilisha, na zile tumeanzisha tutahakikisha kwamba pia zimekamilika, ndio tuweze katika harakati ya kusukuma Kenya mbele. Hii Migori pale nyuma ilibaki nyuma kidogo, na ndio sababu lazima tuweke affirmative action ya barabara zenu ndio iweze kuambatana na Kenya katika safari hiyo ya maendeleo. Vile vile kama serikali, na kesho tunaenda kuanzisha rasmi hapa Awendo, tunaenda kuanzisha mambo ya electrification ya last mile. Hii Migori pia ilibaki nyuma kidogo, na ndio tumeweka pesa na tumeongeza affirmative action. Tuko na pesa 1.9 billion tunaanzisha kesho kuzungusha stima watu 18,000 mpya, 18,000 new households will be connected to electricity in the next one year. Na tumekubaliana na Opiyo Wandayi ya kwamba atakuwa anakaa ofisini siku 3 na siku 4 ako kwa wananchi mashinani kuhakikisha kwamba mambo hiyo ya stima inafika kila sehemu ya Kenya, ikiwemo sehemu hii ya Migori. Vile vile nimefika hapa kwa sababu area hii ni area ambayo tuko na rasilimali nyingi ya mambo ya uvuvi. Fishing is a major activity in this area. Nilikuwa Muhuru Bay kabla ya uchaguzi, na niliambia watu wa Muhuru Bay, mkinikumbuka mimi nitakuja Muhuru Bay na nitafanya maneno. Walinikumbuka, lakini sio sana. Lakini kwa sababu Mungu amenibarikia, lazima nikumbuke watu wa Muhuru Bay. So kule Muhuru Bay tunawawekea pesa ya kujenga paya pale na kujenga fish landing sites pale, na pia tunataka kuunganisha ile barabara kutoka Masara mpaka ifike Muhuru Bay, tuweke lami, kwa sababu wale watu wa Muhuru Bay wameteseka sana miaka yote, wako na biashara, wako na uvuvi, wako na samaki, lakini kutoka pale ni matatizo.
Na kutoka pale hawana cold room, kidogo walikuwa pembeni, lakini this time round the people of Muhuru Bay must share in the national resources, tuhakikishe ya kwamba wao pia wanajumuishwa katika mambo ya maendeleo ya taifa letu, na mambo mengine mengi ambayo tutashirikiana na viongozi hawa kwa siku hizi mbili. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tulikubaliana na ndugu yangu mkubwa Prime Minister Raila Amolo Odinga kwamba Kenya hii haihitaji migawanyiko, haihitaji ukabila, haihitaji chuki. Ni tuwaunganishe wananchi wa Kenya, na Mungu ametupatia nafasi ya kipekee katika serikali hii ya broad based, serikali ya mapana na marefu, ya kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Na tumekubaliana ya kwamba mambo ya maendeleo ni haki ya kila sehemu ya Kenya. Na ndio sababu hiyo tumekubaliana ya kwamba there must be equity in the sharing of the resources of the Republic of Kenya. Na ndio tumekubaliana ya kwamba hii barabara tunatembea kwa pamoja. Kuna watu wengine hawataki tugawanye rasilimali ya Kenya kwa usawa. Lakini mimi nataka niwaulize, tafadhali, hakuna Mkenya ama sehemu ya Kenya iko hapa kimakosa. Hakuna jamii yoyote ambayo iko Kenya hii kwa ruhusa ya watu wengine. Sisi wote tuko hapa kwa mapenzi ya Mungu. And it is our responsibility as leaders to work together to make sure that we discharge our responsibility of equity and justice to the people of Kenya without leaving any community, any area, any region behind. Nawashukuru sana kwa sababu tulikubaliana ya kwamba tushughulike na mambo ya elimu ya watoto wetu, na ndio sababu hiyo tumeajiri walimu 76,000 wapya. Before the end of this year tutaajiri walimu wengine 20,000, kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi sawa kusoma, kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa katika taifa letu la Kenya. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. And that is why we must work together so that we can educate all our children. Tumeweka program mpya ya funding ya higher education ambayo itasaidia universities zetu na vile vile kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanapata nafasi sawa kusoma chuo kikuu ama TVET, kwa sababu tumeweka program watoto wa kutoka jamii maskini watapatiwa scholarship ya serikali 90%. Tuhakikisha kwamba hakuna mtoto anatoka university ama kukosa kusoma kwa sababu mzazi wake hana uwezo. We must make sure that we enhance equity and make sure that every community in Kenya shares in the progress of our country. Tumekubaliana vile vile ya kwamba vile tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, we must work together. We must hold hands together. And I want to give you my assurance as the party leader of UDA and the leader of Kenya Kwanza that the commitment we made to ODM to work together is not going to be a working together to compete against one another. We are going to collaborate, we are going to partner, we are going to work together. There is a greater benefit in us collaborating than in competition that leads to individual success. The greater gain of the unity of the nation is way bigger than the success of individual politicians. So, Mimi, I want to give you my assurance as the people of Migori Wanachama wa ODM wajue ya kwamba hii serikali ni yao, kama vile watu wa UDA hii serikali ni yao na wale wengine hii serikali ni yao. Tumekubaliana jameni? In any case, si mimi ndio nilikuwa deputy party leader ya ODM? Alafu si ndio? So hakuna mahali tutapitana, tutashirikiana, tutakubaliana ya kwamba tutatembea pamoja kwa njia hii. Mimi nataka niwaulize wananchi wote wa taifa letu la Kenya, lawlessness, violence cannot be part of our culture. We have our country to protect. Stability, peace, and unity of the nation is a major ingredient in matters development and matters growing the economy. Nimeambia watu wote ya kwamba serikali itahakikisha ya kwamba we protect the property, the lives of every citizen. Juzi tumepata matatizo makubwa tukampoteza mbunge wetu Bwana Ong'ondo Were. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kasipul na watu wa Homa Bay, wale waliofanya jambo hilo na kumuua huyo mjumbe, we will get them. They will not succeed. They will have nowhere to hide. We will go after them and we will go after their collaborators mpaka tuhakikishe ya kwamba kitendo kama hicho hakifanyiki tena katika taifa letu la Kenya. So we are going to work together. Kuna watu wanaleta insecurity, watu wanaiba ng'ombe, watu wanafanya nini, uhalifu. Those are the people who are taking our country backwards. We want to move forward as a nation. Mimi nataka niwaulize viongozi wetu wote kwa kazi hii ambayo tumekubaliana tunasonga mbele, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja ili tuweze kufikia malengo ya umoja wetu na maendeleo ya taifa letu. Hapa kwenu kuna stadium ambayo iko hapo, nimeshuka pale. Mnajua saa hizi tunakamilisha stadium ya Homa Bay. Hii yenu hii tumeshakubaliana. Huyu gavana alikuja na hao wabunge na tumekubaliana hii stadium yenu tutawapatia milioni 700 kujenga stadium ya kisasa hapa Homa Bay, hapa Migori, hapa Migori. So hapa Migori tumekubaliana. So nimetuma waziri wetu Bwana Mvurya, wameketi chini na gavana wenu ili tukubaliane hiyo program itaendelea namna gani. Junet ameniuliza mambo ya shule. Wewe mheshimiwa, nitatuma waziri wangu Bwana Migosi Ogamba akuje hapa apangane na wewe, ndio ile mahali unataka tukusaidie, mimi nitaweka sahihi mambo tukusaidie, ndio shule hiyo mbili iweze kusonga mbele. I want to confirm to all the leaders here, tuko na masoko ambayo tutaanzisha kesho hapa Migori. Tuko na soko 9 ambayo tayari tumeanza kujenga na tumeweka pesa ya serikali karibu shilingi milioni 600 ya kujenga hizo masoko. Kuna moja ambayo tutajenga hapa kwenu hapa Suna East. Tumeanza ile ya Okwedhi, inaitwa Ogwedhi. Hiyo tumeanza tayari inaendelea, lakini hii soko mjinga hii tutaifanya iwe soko mwerevu. Hapo tunatangaza kandarasi ya milioni 350 kujengea nyinyi soko mpya. Tunaelewana? Na vile vile maneno ya affordable housing. Nimesikia ya kwamba hii sehemu yenu kuna watu wanaishi kule Nyangubo, kuna watu wanaishi hapa Apida, na ni watu wanaishi makao mabovu sana, si namna hiyo? Huyu Junet na hao waheshimiwa waliniuliza tutoe shamba ya serikali hapa ya national government, na nimekubali tutawapatia shamba ya national government hapa Migori.
Tujenge nyumba 2,000, na hiyo kandarasi itatangazwa in the next 2 to 3 weeks, ndio tujenge hapa manyumba ya kisasa, vijana wapate ajira, na vile vile tuwe na makao ambayo ya heshima, mahali kuna dignity, na tutoe watu kwenye slums waweze kuishi makao ya kisasa. Nataka niwashukuru maaskofu. Askofu, umeongea mambo ya affordable housing better than any politician could have done it. Na pia maneno ya matibabu. Mimi nataka niwaulize wananchi wa hapa Migori, kila mmoja wenu ajisajili kwa mambo ya SHA, kwa sababu ile ya zamani ya NHIF ilikuwa ya watu wenye wako na kazi na watu wenye wako na uwezo, lakini tumebadilisha kama serikali tukasema sio wale wenye uwezo na kazi ndio wanakuwa wagonjwa. Hata mtu ambaye hana kazi ama hana uwezo anakuwa mgonjwa. Na tumekubaliana ya kwamba kwa hii SHA wale wenye uwezo watalipa kulingana na uwezo wao, wale hawana uwezo tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila Mkenya awe katika program ya Universal Health Coverage. Tuhakikishe ya kwamba wananchi wasiharibu mali yao, wasiuze ng'ombe zao, wasiuze mali yao ati kwenda kulipia gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali iwe ni gharama ambayo italipwa na serikali ya Kenya kupitia kwa Social Health Insurance Fund na kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanajumuishwa. So tuendelee namna hiyo. Mimi nataka niwashukuru kwa sababu ya kunikaribisha hapa Migori, na nitakuwa hapa kesho na tutashirikiana pamoja. Tumekubaliana jameni? Si mumesema Mungu wetu ni Mungu wa second chance? Kwa hivyo tutapangana hapo pamoja na nyinyi, sisi wote tushirikiane. Mimi nataka pia niwaeleze ya kwamba mambo ya kilimo tumeipangia sawa sawa. Tulikuwa na matatizo pale mbeleni, lakini tumepunguza mbolea. Kilimo inasonga mbele, ya kahawa, ya chai, ya miwa. Na mimi nataka niwahakikishie hii Sony Sugar ambaye imekuwa na matatizo, sasa tuko na mpango kamili, na hiyo mpango itafanya mambo matatu ya muhimu. Number one, tunataka kulipa wakulima bei ya kutosha na kwa muda, sio kungojea. We want to pay farmers, we want to ensure that jambo la pili, wale wafanyikazi wanalipwa, na jambo la tatu, vile mambo ya kahawa wanalipa bonus, vile chai inalipwa bonus, pia hii miwa tunataka ilipwe bonus. Tumeanza na kampuni ya kwanza pale Mumias, watu walikuwa wanafikiri ni mchezo. Pale Mumias ililipwa bonus ya kwanza Disemba. Hii yenu hii ya Sony tumeweka mpango mzuri so that in the next one year wale wakulima wa miwa for the first time watalipwa bonus hapa kwenu Sony ama hapa kwenu Migori. That is our plan, to make sure that we commercialize, we bring a process of leasing that will make sure that we pay farmers on time, we pay all the employees, and we make sure that bonus is paid to our farmers. Unajua tumekuwa na kampuni ya serikali inaendeshwa kiholela, mwisho serikali inakuja kulipa wafanyikazi, serikali inakuja kulipa wakulima. Halafu unajiuliza, miwa ilipelekwa huko ikasagwa, ikauzwa, pesa ilienda wapi? Ndio hakuna pesa ya kulipa wakulima, hakuna pesa ya kulipa wafanyikazi. What happened? Ni kwa sababu management iko na matatizo. So that is why going forward, and we have seen it works, tutahakikisha ya kwamba kilimo inaweka pesa kwa mfuko ya wananchi. Kilimo ya kahawa, kilimo ya chai, ya mahindi, ya ngano, ya miwa across. So watu wa Migori, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Mimi nawapenda sana, nawatakia heri, na tuko pamoja na tutashirikiana na tuko pamoja mpaka kesho, na tupange mambo ya maendeleo kwa umoja wetu. Asanteni.